Tayari umefika hapa Morogoro, tuambie namna ulivyoona mazingira, lakini pia mchezo wenu na KMC unaona kuwa mchezo wa namna gani?
Kwanza Kurungwa, madam tumeshafika, tumshukuru Mungu, maana kutoka Dar es Salaam mpaka mji Kasoro Bahari Morogoro, hakika anasema kwamba yana mambo mengi sana barabarani, ila madam wa Kurungwa tumeshafika, naweza nikasema mechi imeisha hii, na nilichokuja kukifuata hapa ni pointi tatu muhimu na singi vinginevyo. Na hii si kwenye mzunguko wa kwanza pale Chamazi nilimlamba chuma tano. Kwa hiyo sasa mzunguko wa pili huu hapa na kwenda kutonesha pale pale au nakwenda kuendelea pale nilipokuwa nimeishia. Hakika KMC nakuja kumuuliza kilichomfanya toke mji Kasoro, wanasema mji wa Dar es Salaam wenye maraha yake kitu gani? Wanasema kusanya mapato. Sasa nikikumbuka kama mkusanya mapato, lazima ukusanye ukiwa ndani ya manispaa husika ya kwako. Sasa nikikumbuka huyu mkusanya mapato ametoka manispaa ya kwake kutoka Kinondoni, yani Dar es Salaam, amekuja manispaa ya Morogoro. Sasa hiyo sheria mimi nikiitazama katika akili zangu, sheria kama hiyo hakuna kitu kama hiko. Amevuka mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro, amekuja kukusanya mapato. Ila kama kuja kuchukua mapato mbele ya Yanga, tumesema kwamba hili chocho hawapitaji. Nasema tunakwenda kuendeleza, huu ni kama mwendelezo kama season 2, ila pointi tatu lazima tuzibebe ili tuendelee kujikita pale kileleni, tuendelee kusogelea ubingwa. Wanakuambia tunazidi kutanua mizizi na tuendelee kuukaribia ubingwa. KMC aka wakusanya mapato, uwembe uliomnyoa mzunguko wa kwanza unakwenda kumnyoa tena hapa Jamhuri. Uwanja mzuri hauna mbambamba, na mimi kama amenileta nyumbani Morogoro na mkoa Iringa, hapa pua na mdomo shehe.
Karibu eh?
Kwa hiyo kama kweli KMC anaujua kweli, akipata hata goli la offside humo ndani, bwana narudi Iringa mimi kulima. Ila mimi ninachokijua mimi amefuata mapato ya mlangoni na si pointi tatu muhimu. Wananchi tuko vizuri, na ndio maana ukiangalia sura kutoka Dar es Salaam ni nyingi kweli kweli. Hii inaanikiza kabisa na inaonyesha kabisa kwamba KMC anachokuja kukivuna mapato ya mlangoni, sio mapato ya mlangoni ya kuchukua pointi tatu muhimu. Tunataka tutangaze ubingwa kama mechi ya tukimdunda huyu leo, tunataka mechi zetu kama tano ama sita hapo mbele tuweze kutangaza ubingwa. Mechi ya kwanza mkami tunacheza Morogoro. KMC ana kumbukumbu nzuri kweli kweli, kilichomfanya mpaka Christina Mhagama akimbie pale KMC kichapo cha goli 5. Sasa
Bana, MZEE wa UTOPOLO Diarra amerejea langoni, furaha yenu ikoje kama wananchi?
yes, kwanza nitakuwa umalizie sema protector anayedaka mpaka comment za kwenye Instagram. Kwanza mimi na furaha kweli kweli kuona Big Diarra Protector aka Mwamba karudi ambao pale golini, ila tena na furaha nyingine mtu anayepiga mashuti mita 200 mwite mguu jini mguu shetani Aziz Ki aka Funguo tumemwona karudi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba hii ni furaha kwa wana Yanga. Walisema kwamba Aziz Ki anatoka mbali hawezi kuja kwa muda mwafaka. I'm coming, tumemaliza mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili tunauanza, Big Diarra karudi golini. Mbele kule ama kati kule, mama mguu jini mguu shetani Aziz Ki blockbuster one mizeli. Tumemwona kasharejea. Bwana, tunakwenda kumpelekea pila kiangazi. Na kuambia wananchi ambao tutaingia humo ndani. Yaani tukimaliza saa 12 ile mpira umeisha, tutakuwa tunadeba deba tu kama kumbi kumbi na kule ndio hapa mpaka sasa hivi namzidi pointi mbili, namzidi pointi 4. Na hisi nikimdonda tena leo huyu KMC mkusanya mapato nitakuwa namzidi pointi zangu 7. Bwana, hapo anasema kwamba fukuza mwizi kimya kimya. Fukuza mwizi kimya kimya bila mayo uone ninavyopita mimi na kwenye vichochoro nazidi kupotea. Nasema hivi, tunataka tutangaze ubingwa, tunataka tumnyoe huyu ili iwe hankizo kuelekea mechi ya Azam Federation siku.